My fellow YouTube, the people of the Republic of Kenya, wananchi wote wa tabaka mbalimbali, nawakaribisha asubuhi ya leo kwa ujumbe fupi na pia na ombi ambalo ningependa kulipeana. Kabla ya kupeana ujumbe ambao nataka kupeana katika YouTube kwa viongozi wetu na pia kusema jambo hili, nipende nikuambia kwamba kama vile nimesema katika Facebook ya kwamba ni vyema kuwa na mtu ambaye anayetoa shukurani zake mbele za Mungu na kukumbuka umbali ambapo Mungu wetu ameweza kutoa, na ili ya kwamba ukajua ya kwamba sio jambo la kawaida, na kwa hivyo ni vizuri uwe mtu ambaye ako na shukurani ambazo anazitoa mbele zake Mwenyezi Mungu kila kuchao. Shukuru Mungu sababu ya kwamba uko na kazi, uko na mahali unaamkia asubuhi, uko na kila kitu ambayo Mungu amekupa. Na kwa hivyo jambo la muhimu sana ni wewe mwenyewe uweze kuwa na shukurani mbele zake Mwenyezi Mungu. Ile jambo ambayo sababisha kwamba nikuangalisha katika YouTube ni ya kwamba hii ni ombi ambayo ningeituma kwa serikali yetu ya Kenya, na ningependa kuwaomba hivi ya kwamba tujaribu tuangalie, tuliwachagua, tulijitolea, na maana mlituahidi vile ambapo mtatufanyia. Tunaomba kwa heshima ya mbinguni, serikali, our president, angalieni vile watu wanavyolia. Watu wengi wanalia kwa sababu ya mashida ambazo wanapitia. Mheshimiwa Rais na wale wengine, kuna mahali nilipitia, just imagine, kuna watu mpaka wanalala hata bila taa. Walikuwa wanatumia taa kwa nyumba, saa hizi hawatumii kwa sababu ya shida ya mafuta. Ningeomba tu kwa sababu tunawaheshimu na tunawatambua, tunawaombea ya kwamba tuangalie kilio cha Mkenya. Na hii ndio ombi ambayo ningeomba sana serikali yetu ya county, ya serikali yetu ya ambayo inaongozwa na William Samoei Ruto. Tunaomba tafadhali, angalia maisha ya Mkenya. Gharama imepanda juu zaidi, maisha yameenda juu zaidi, na kwa hivyo ninaomba kwa heshima tu tuweze kuangalia wapendwa hawa, na ili ya kwamba Mungu aweze kutubariki. Tunajua kwamba kuna kesho, na pia kesho ikifika mnataka mchaguliwe. Kwa hivyo tunaomba tafadhali, tuangalieni, maana tuko na kilio. Please, I beg to you. Tunaomba tafadhali, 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 teremsheni gharama ya maisha, ili ya kwamba hata mafuta, kuna watu wameweka mpaka magari zao haziendi, watu wameteseka zaidi. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba serikali yetu ya kwamba iangalie mwananchi ambaye aliyemweka kwenye kiti, na mfanye hivyo, Mungu ataenda kuwabariki. Asanteni na Mungu awabariki sana.